Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir watammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu al hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati Llahi taala tuko mwishoni kabisa kukamilisha somo letu la hukumu za tajwidi. Tuko katika somo la mwisho, somo la 30. Alhamdulillah. Na kumbuke kuwa kitabu chetu ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid, na kitabu chetu kipo katika mpango wa maswali na majawabu. Leo tuko katika faslu fi bayani takbir. Kipambanuzi kinaelezea kuweka wazi au kubainisha takbiri, wasababihi, na sababu yake, wasighatihi, na tamshi lake, wabtidaihi wa intihaihi, na kuanza kwake na kuishia kwake. Sin swali, ma hukmu takbir inda khatmi alquran, ni ipi hukumu ya kuleta takbir pindi inapohitimishwa Quran? Jim jawabu, atakbiru inda khatmi alqurani sunnatun, kuleta takbiri pindi inapomalizwa kuhitimisha Qur'ani ni sunna. Sin swali, ma sababu takbiri, ipi sababu ya takbiri? Ipi sababu ya kuleta hiyo takbiri? Jim jawabu, sababuhu, sababu yake, anna wahya abtaa wa taakhara ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba wahyi ulikatika kushuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayaman waqila 12 waqila 15, yani wahyi ulikatika kwa masiku, ikasemwa siku 12 na katika kauli nyingine ikasemwa siku 15. Waqila, na pia ikasemwa 40 yauman, siku 40. Wahyi ulikuwa umekatika, haukushuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala almushrikun, wakasema washirikina, ta'annutan wa udwanan inna Muhammadan au anna Muhammadan wadda'ahu rabbuhu waqalahu. Washirikina walisema maneno ya kukebei kwamba Muhammad Mola wake amemwacha, ana manake habari naye, au kashamtenga manake. Ai manake abghadahu wa hajarahu, walimbuguzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuwa ni katika kumbugudhi. Fajaahu Jibrilu alayhi salamu, Basi akamwijia Jibril, amani iwe juu yake, wa alqa alayhi wadhuha, na akamletea au akampa surati wadhuha walaili idha saja, manake akamletea ile surati wadhuha ila al-akhir, mpaka mwisho wake, ila akhiriha, mpaka mwisho wake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi akasema mjumbe wa Allah, amani iwe juu yake, inda qiraati Jibrila, pindi alipokuwa akisoma Jibrili, laha, akimsomea yeye, ndio mtume akasema Allahu akbar, akaleta takbir, bimaana tasdiqan lima kana yantadhiru, akiyasadikisha yale ambayo aliyokuwa akiyangojea, minal wahyi, katika wahyi, wa takdhiban lilkufari, na akiwakadhibisha makafiri. Ndio maana alileta hiyo takbiri, maana ni kusadikisha yaliyoletwa na kuwakadhibisha wale makafiri wapingaji. Wakila, na ikasemwa ghairu dhalika, ikasemwa maneno mengine yasiyokuwa hayo katika kauli zingine kuonyesha sababu ya hilo. Sin swali, ma sighatul takbir, ni ipi tamshi la takbiri? Lipi tamshi hilo? Sighatuhu, tamshi lake Allahu akbar, ni kusema Allahu akbar, hiyo ndio sigha. Wayakunu qabla albasmalati, na tamshi hilo linakuwa kabla ya kuileta bismillah. Waruya, na imepokewa ziada tu, ziada yani kuna mapokezi zaidi katika maelezo mengine ambayo ni atahlilu qabla takbir, kuleta ta'lili. Ta'lili maana kusema la ilaha illa Allah, inaitwa katika mapokezi mengine kimeongezwa kuleta tahlili kabla takbir. Fatakulu, utasema la ilaha illa Allah wallahu akbar, utasema hivyo. Hiyo ni katika mapokezi mengine. Kwa hiyo utaisema hiyo la ilaha illa Allah wallahu akbar, bismillah, utaanza manake kuisoma sura mpaka mwisho wake. Wazada baadhuhum, na wakazidisha baadhi yao katika wanavyoni manake wa kisomo cha Qur'ani, lahu, wakazidisha kwayo at-tahmida ba'da at-takbir, kuleta tahmid. Tahmid manake kusema kumhimidi Allah, kusema alhamdulillah baada ya kuleta takbir. Fataqulu, utasema la ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdu, wallahu akbar alhamdu bismillahir rahmani. Utaendelea kwa utasema la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu. Utaleta hivyo la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu, alafu ndo utaendelea bismillah mpaka mwisho. Hiyo ndio katika swigha, tamshi lingine katika upokezi ilivyopokelewa. Sin swali, min aina yubtada'u bitakbiri, wapi utaanza kuleta hiyo takbir? Wa ila aina yakunu intihauhu, na wapi itakuwa mwisho wake? Yani wapi utaanza kuileta takbiri na wapi utaishia, itakuwa ndio mwisho wa kuleta takbiri. Yani wapi katika sura hipi ndio panapotakiwa kuanziwa kuleta takbiri na mwisho wapi? Jim, jawabu, at-takbiru yubtada'u bihi 'inda al-faraghi min qira'ati surati al-Dhuha. Takbiri huanza Huanzishwa kwa hiyo pindi unapomaliza kuisoma surati Wadhuha. Wa intihauhu, na mwisho wake, yakunu baada qiraati surati qul a'udhu birabbil falaq, na mwisho wake inakuwa ni baada ya kumaliza kuisoma sura gani? Qul a'udhu birabbin nas, sorry, so birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas ndio mwisho wa kuileta hiyo takbir. Kwa alhamdulillah, bimashiatillahi taala, tupo katika kuhitimisha khatimatu fi bayani ahwali salafi baada khatmi alquran. Mwisho kabisa ni kubainisha, kuweka wazi hali za waja wema waliotangulia baada ya kuhitimisha Qur'ani, waduai na dua alwaridi ani nabii, zilizopokewa kutoka kwa nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sin swali, ma ahwalu salafi baada khatmi alquran, ni hipi hali ya waja wema waliotangulia manake baada ya kuhitimisha Qur'ani? Hiya na jim jawabu, hiya ala thalathati ahwali, hapo kuna hali tatu. Faminhum man kana idha khatama amsaka an duai, yupo ambaye yule ambaye ilikuwa pindi anapomaliza amsaka an duai, anashikamanisha na dua, wa aqbala ala istighfari maa na bimaana akifatanisha kuleta istighfari. Wa akbara ala istighfari ma'a al-khajali wal hayai, wa hadha halu min ghalabi alayhi al-khawf. Akafuatanisha akawa mwenye kufuatanisha na istighfari katika namna ambayo wana aibu na wana haya, na hii ni katika hali ya kuwa mtu huyo amezidiwa na wana hofu, yani mwenye hofu amejawa na hofu min Allahi taala, hofu ya Allah au kutokana na Allah mtukufu, wa shuhudu taksiri, na kushuhudia bimaana ule mapungufu upungufu. Wa minhum, na wapo miongoni mwao, qaumun kanu idha khatamu da'u, wapo miongoni mwao walikuwa wakihitimisha, pindi wanapohitimisha basi wao hufanya dua. Wa minhum, na wapo miongoni mwao, qaumun kanu yasiluna alkhatimata bifathati audan ala bad'in min ghairi fasli bainahuma. Wapo miongoni mwao walikuwa wanapofikia tu kuhitimisha basi huhitimisha kwa kuleta surati al-Fatiha, kuisoma maana yake surati al-Fatiha, yani kuanza kuisoma surati al-Fatiha pasi na kutenganisha. Anapomaliza tu pale Qur'ani imemaliza, anaunganisha na surati Fatiha. Sin swali, ma hiya al-ad'iyatu alwaridatu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni zipi dua au ipi dua iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada khatmi alquran, Baada ya kuhitimisha Qur'ani. Anasema jim jawabu, inna min ad'iyati almarwiyati ani nabii, hakika ya dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume, amani iwe juu yake, aljamiatu lilkhairia, ni zile ambazo zimekusanya kheri adunia wal akhira, za dunia na akhira. Allahumma, kama hii hapo ambayo Allahumma inna abduka wa abna'u abidika wa abna'u imamika nawasina baidika madhi fina hukmuka adluka fina qada'uka nas'aluka bikulli ismu huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allimtahu ahadan min khalqika au istatharta bihi fi ilmika al-ghaibi fi ilmi al-ghaibi inda an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura absarina wa shifaa sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wasaiqana wa qaidana ilaika wa ila jannatika jannati an-na'im wa darika dari salami ma'a alladhina an'amta alayhim minan nabiyyina was-siddiqina washuhada'i was-salihina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alhu lana shifaa wa huda wa imama wa rahmatan warzuqna tilawatahu ala nahwi alladhi yurdika anna wala taj'al lana dunya illa ghafartahu wala hamma illa farajtahu wala dayna illa qadaytahu wala maridan illa shafaitahu wala udwan illa kafaitahu wala ghaiban illa radaitahu wala asiyan illa asamtahu wala qasidan illa aslahta wala mayitan illa rahimta wala aiban illa satarta wala asiran illa yasarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati laka fiha ridan walana fiha salahun illa a'antana ala qadaiha fi yusrin minka wa afiyati ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hiyo inshallah usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua. Hapo leo tumemaliza Fadhila zake Allah mtukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin.